Jina naitwa Juma Ramadhani Choki, nadhani ndugu wa habari mnanifahamu kwamba maandalizi yangu mpaka sasa hivi yapo vizuri kuelekea siku ya tarehe 24. Kwa hiyo mimi nachoomba mashabiki zangu waje kwa wingi siku hiyo waweze kumuona Juma Ramadhani Choki atafanya kitu gani siku hiyo. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na mimi mpaka siku hiyo, na Mwenyezi Mungu naomba anilinde mpaka siku hiyo ya tarehe 24. Kuanzia leo hii nisipate injury yoyote mazoezini, nisipate injury yoyote aina yoyote barabarani, nisipate injury yoyote. Mwenyezi Mungu anilinde mpaka nifike siku ya tarehe 24. Imani niweze kuonesha kitu gani na niweze kuchukua usafiri. Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu nitafanya vizuri kama ninavyofanyaga siku zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Mungu ibariki, Mungu mbariki Juma Choki, Mungu mbariki King of the Ring. Asanteni sana. Sina mengi ya kuongea, na furaha leo kwa sababu ukiwa na furaha sana ukiongea utakosea. Yaani ukiwa na furaha siku zote ukiongea sana unakuwa unakosea. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, iko kikubwa hivyo tu, mniombee kila la heri mashabiki zangu na waandishi wa habari siku zote, mje kujumuika wote siku ya tarehe 24 muweze kuona nafanya kitu gani. No pain no gain, ndugu zangu.
Juma Choki, mara tutakaposhuhudia itakuwa ni unapanda kwenye Dar Boxing Derby mara ya pili mtu main card.
Naam. Yeah.
Nasib Ramadhani alikaa pale Kijitonyama.
Yeah.
Leo ni Tony Rashid.
Yeah.
Uzito wa kuelekea tarehe 24 na ukirejea ule uzito wa Nasib Ramadhani unaliweka kwenye level gani pambano la kesho kutwa tarehe 24?
Yeah. Yeah. Mimi kila pambano kwangu siwezi kudharau, siwezi kumbeza opponent ninaokutana naye. Mimi kila opponent ninaokutana naye na kukubali kusainia naye ujue na kwa yeye mpaka akashakubali kusaini na mimi kwamba naye mwenyewe kashajiandaa kupigana na mimi. Kwa hiyo siwezi kumdharau. Mimi najiandaa kila siku, najiandaa na zaidi nilivyocheza na Nasibu na zaidi nilivyocheza na mabondia wote niliokutana nao. Kwa hiyo mimi kwa Tony Rashid nitaenda kama ule bondia niloanza buti yangu ya kwanza. Kwa hiyo ajiandae kwa hiyo kitu. Kwa hiyo sitaweza kujiandaa kwamba labda mimi Juma Choki nimecheza King of the Ring, nimechukua nimempiga Nasibu, au nimecheza Saudia, nimecheza World Cup, no. Yaani naanza tena kama naanza tena upya. Kwa hiyo ajiandae na hiko kitu.
Crown mtoa roho kwa Dullah Mbabe na Twa ilibatizwa jina la kutoa roho kabisa.
Yeah.
Chuma nyingine hii hapa inawezekana ikaongeza thamani na hamasa kwenye kuelekea kwenye pambano lako. Namna ambavyo unajiandaa hizi siku chache baada ya kununua ile gari, ni nini ambacho unaweza kuambia Watanzania?
Kitu cha kuambia Tanzania, mimi najiandaa kila siku kwamba nisiwe na mechi niwe na mechi. Kwa hiyo kikubwa hii ni zawadi, hii ni thamani kubwa sana imetuwekea. Isitoshe mimi natembea na usafiri wangu mkubwa sana naotumia katika maisha yangu ya siku zote ni pikipiki, ni bodaboda yani. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu akiniwezesha nikipata usafiri nitakuwa na thamani kubwa. Tena kwa zile ratiba zangu za haraka za kwenda mazoezini nitawahi kwa muda naohitaji. Pika zangu za kivi za kidunia za kwenda hivi na hivi nitakuwa nafanya kwa haraka. Kwa mimi naamini Mwenyezi Mungu akiniwezesha nikichukua usafiri kila kitu changu kitaenda vizuri na thamani yangu itapanda, itaonekana kweli Juma Choki kile kitu anachokifanya anachokipigania inawezekana. Kwa nita expire hata watu wengine wanaona kama mchezo wa box wala labda kiuno, wataona ah, mbona inawezekana Juma tulikuwa tunamuona kila siku anaendesha anapanda boda boda, lakini leo kafika mpaka anamiliki gari kupitia mchezo wa ngumi. Kwa hiyo tutatengeneza maboksa wengine zaidi yangu mimi, watakutoka kina Juma Choki wengine nyuma, watafuata hizi njao, kwa sababu wataona kumbe box ni mchezo mzuri, unaweza baadaye maisha yako kubadilika kirahisi, kwa sababu hii sio kitu kidogo. Hii ni gari ya thamani kubwa sana. Mtu anatoa zawadi kama hii inabidi umshukuru. Na huyu mdhamini alotoa gari hii, Mwenyezi Mungu amuweke na amjalie kila la heri yani, kwa sababu yani sio kitu kidogo yani, kwa kusema ukweli, kusema kutoa pesa tu kununua gari bila kupata kitu chochote kuweka tu sio kitu kidogo. Sijui anaitwa nani jamani, naomba nimtaje. Anaitwa nani?
Euromax Limited, Euromax Limited,
Anaitwa nani? Euromax Limited. Huyu ndo alotoa mdhamini ya gari.
pamoja na QFK Motors, QFK Motors,
Na QFK Motors.
yes, kwa pamoja na Distinction.
Ya, shukrani sana kwa pamoja, shukrani sana kwa hawa wadhamini walioweza kujitokeza kuona thamani yetu, kwa sababu hii ni wameangalia chachu yetu na thamani yetu sisi mabondia kwamba watu waweze kuteka thamani. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni thamani kubwa, na pia namshukuru mzee wangu Meja Semunyu kwa kuweza kuniamini. Meja Semunyu ananiamini kila siku kwamba sio kitu kidogo kuniamini Meja Semunyu. Kuna mabondia kibao Tanzania hapa, lakini anaweza kuniamini kila siku, kanipa fighting kubwa. Nimeenda kucheza na Nasibu Ramadhani, imefanya kunifungulia milango kwenda Saudia kucheza World Cup, na hii pia itanipa thamani kubwa, inaweza kunifungulia milango mingine zaidi. Kwa hiyo shukrani sana kwa waandishi wa habari mliojitokeza, shukrani sana kwa mashabiki zangu mnaoniombea dua kila siku, shukrani sana kwa Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini siku ya tarehe 24 tutaweza kufanya vizuri inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Asante.